Jijini Nairobi, au sio? Hapa na
Fresh, au sio?
Mambo vipi Ibraah?
Unajua right now watu wanajiuliza mbona Kenya ya kwanza?
Kenya naweza nikasema ni kama nyumbani kwa sababu Kenya ni watu ambao wananisupport sana na watu ambao wanafanya vitu vikubwa kwa ajili yangu, ukizingatia nilipotoa EP yangu nilipotoa EP yangu ya Steps, hata nyimbo yangu ya kwanza nilofanya na Brother Harmonize, so ilikaa trend Kenya wiki nzima nadhani.
Naam. Naam. Kweli.
So Kenya ni watu wangu wa nguvu, napendaga kuwaita hivyo.
Naam.
Alafu sasa nauliza, mbona hujakuja na mshikaji wako Harmonize?
Kwa hivyo
Juu tulitarajia mfike naye pamoja.
Harmonize ni brother, ukiacha ushikaji wa usanii, lakini brother ambaye ananitreat vitu vingi, lakini yeye kidogo yuko na tour, anazunguka, yuko na mambo yake binafsi, na mimi pia nikaona nitake njia yangu ili mambo tuweke sawa pia.
Naam, naam.
Tofauti na collabo, labda tunatarajia nini?
mchana leo,
Tofauti na media tour, collabo tunaweza tarajia Kenya?
Yeah. Kenya ni kama nyumbani kama nilivyokuambia, sababu Kenya kuna kaka zangu wanafanya mziki mzuri, akina Otile, Sauti Sol, watu wengi wanafanya mziki mzuri Kenya.
yeah.
So mimi nahitaji tu mtu ambaye naweza nikafanya naye kazi ikafika mbali, sababu nahitaji mziki wangu ukue zaidi.
Naam.
So kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Kuuliza tu.
Naam.
Tangu jiunge Konde Gang mpaka sasa hivi hujafanya collabo na msanii wa kike, mbona?
Yeah. Collabo ziko nyingi lakini bado muda wa kuachiwa, kwa sababu mimi naamini Ibraah na vitu vingi vya kufanya na vitu vingi vya kuonyesha watu kwamba yes, Ibraah ni huyu, na sasa hivi nikifanya collabo nahitaji kufanya collabo kwa muda huu.
Naam.
Ya ila sasa hivi na imani na vitu vingi sana vya kuwajuza watu wa Tanzania na Kenya pia, ili wajue kuwa Ibraah ana kipaji na ana kitu fulani ndani yake.
Naam.
So tunauliza kwa sasa upo Kenya kwa muda gani?
Yeah. Kenya niko takriban kama naweza nikasema wiki moja.
Wiki moja.
Yeah.
Utakuwa na show ambazo utakuwa ukizifanya?
Nitakuwa nikifanya media tour, kama kutatokea lolote basi mtaliona, kwa sababu nyinyi si ndio waandishi wa habari.
Naam.
Oh, acha tuulize basi.
Haya basi, wengi wanasema like umekuja Kenya kwa sababu kuna nyimbo zako nyingi, ngoma verse ya Kenya imekuwa ikitoa kwenye YouTube channel yako, so labda unaweza tuambia maybe ni one of the things umefanya ukifika Kenya.
Mi nimekuja Kenya sio kwa sababu labda Kenya ni sehemu ambayo mi naona Kenya ni sehemu ya kama nyumbani, kwa sababu Kenya ni watu ambao wanasupport sana, kama nilivyokueleza mwanzo.
Yeah.
Kenya ni watu ambao wanasupport, ni watu ambao kila siku nikipita kwenye page yangu nakuta comment zao, kila siku nikienda DM nakuta watu wanipa ushauri, watu wa Kenya. E bana, mimi shabiki yako niko Kenya, e bana napenda sana mziki wako.
Naam.
So nikaona sio bure Kenya ipite hivi hivi, sababu Kenya ni nyumbani kabisa yani.
Naam.
Ukiongelea kuhusu DM, labda kuna mdada hapo DM, labda pia ako na reason ndio maana ukaja Kenya labda.
Alafu kuuliza tu
Hapana, mi ni mtu ambaye sijaweka sana mbele mapenzi, kwa sababu naamini kwamba kilichonifikisha hapa ni kipaji changu na nahitaji kukiendeleza zaidi.
Alafu katika
ishu yako na Nana kuliendaje? Maana unatuambia wewe mambo ya mapenzi umeweka kando. Maana tunaona sana una ushikaji na Nana. Tuambie Nana na wewe kuna kitu vile?
Anana ni rafiki yangu, ni rafiki kama rafiki mwingine, tunaweza tukakaa tukajadili kitu na kitu kikaenda, kwa sababu yeye ni binti wa Kitanzania ambaye anapambana kwa upande wake, na mimi ni kijana wa Kitanzania ambaye najitafutia riziki kwa upande wangu.
Naam.
Lakini yale mahaba kwa mitandao bana.
Ibraah
Ai,
album ambayo uliachia ya Karata Tatu, kuna wimbo ambao unaitwa Mapenzi.
Yeah. Yeah.
Katika ule wimbo umezungumza sana, ni kama uliumizwa hivi kimapenzi au nini, kilisababisha wewe kuimba huo wimbo, kwa sababu ni kama vile uliumizwa au
Karata Tatu kwa kweli inafanya vizuri sana, na ukizingatia nyimbo ambazo ziko mle ndani zote zinafanya vizuri na watu wanazipenda sana, kwa sababu mimi naamini kwamba msanii ni mtu ambaye unatakiwa kufikisha ujumbe kwa watu ambao wamekuzunguka.
Naam.
So mimi nimerivaa ile sababu nimeona watu yamewakuta, watu yanawatokea. So nimefanya, lakini nimeona wameipokea kiukubwa sana, kwa sababu mpaka unafanya nyimbo mtu anasikiliza analia, sio kitu kidogo.
Yeah.
Ukipita kwenye page yangu hapo utakuta watu wanalia kabisa, wanatoa machozi. Wapo wasanii ambao wanaimba lakini mpaka ifike stage mtu adondoshe machozi, sio kitu kidogo.
Yeah.
utani tu, swali la kitani. Diamond Platnumz amefika Kenya hii leo.
Yeah.
Sasa na wewe ndio umefika Kenya hii leo.
Yeah.
Ni coincidence ama vile pia wewe kaona Diamond kafika ama Diamond kaona Ibraah kafika ndio pia yeye akaamua kuja Kenya?
Sijajua kwa sababu Diamond ana kampuni yake pia na Konde Music ni kampuni nyingine, kwa hiyo tuna mipango tofauti.
So coincidence hiyo, Diamond kaja Kenya na wewe kaja Kenya, yote siku moja.
Yeah. Mi nimesikia leo na nimeona kwamba bro naye anakuja huku sababu yule ni mkubwa wangu amenitangulia. Diamond kama Diamond ni msanii mkubwa ambaye anafanya vitu vingi. So na mimi nilikuwa na safari yangu, so nisingeweza kugairisha sababu bro kaja leo na mimi nije siku nyingine, hapana.
Ibraah, kwenye ngoma ya Nitachelewa nadhani ndo baadhi za midundo ambazo zimekupush sana, naweza nikasema hivyo, si ndio?
Yeah.
Ila kuna comment kwenye comment section nadhani Otile Brown alikuja pale akasema mwana kaza, inabidi upush zaidi kwa sababu una uwezo mkubwa.
Yeah.
Uliona ile comment na kama haujaiona unaweza ukaizungumziaje?
Otile ni brother na ni mtu ambaye anaelewa, na sababu ni msanii mkubwa ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye game.
Naam.
Na anajua nini maana ya muziki.
Mhm.
So kuja kucomment vile kwenye page yangu ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho nimekizingatia sana.
Naam.
Kumbuka hata alivyokujaga Tanzania juzi aliniita tukakaa tukapiga story mbili tatu.
Naam.
Ni my brother kabisa yani ni mtu ambaye anapenda anachokifanya na ni mtu ambaye namsikiliza tangia kitambo.
Naam. Yeah.
Ninaachia nyimbo yangu ya kwanza Otile Kajisnap na akaniambia dogo, unaweza sana, kaza buti, ongeza juhudi.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
So ni mtu ambaye na appreciate sana, ana appreciate pia kazi zangu.
Naam. Mhm.
Yeah.
Right now najua kuna watu ambao wanasema kwamba Cheed na Killy kama wanakupea pressure hivi, kwa hiyo inabidi ujitume zaidi ya jinsi ambavyo hauko unafikiria kujituma.
Labda nikiuliza,
Hiyo ni ukweli, labda wanasema kwamba wamewaleta faster sana, wangekupea muda kwanza na wewe ufanye vyako ndo wakuje baadaye, au wewe upande wako unaizungumziaje?
Mi mtu hawezi kunipa pressure bro. Mi naamini kwamba Ibraah ni Ibraah na mtu mwingine ni mtu mwingine, ila kinachonipa pressure ni kwamba je, alichonigea Mwenyezi Mungu nakitumiaje?
Naam. Yeah. Mhm.
Kwa sababu kipaji kanipa Mwenyezi Mungu.
Naam.
So nakitumiaje?
Mhm.
Nafanyaje ili kipaji changu watu wazidi kukiona zaidi? Alichonipa Mungu amenizawadia kitu kikubwa sana ndani yangu. Je, nakifikishaje kwa watu?
Naam.
Ndio kitu ambacho kinanipa pressure, kukiwasilisha kipaji changu kwa jamii.
Mhm. Naam.
Yeah.
Kando na muziki right now Mhm.
kunao wasanii wa Kenya ambao wameweza kukuitisha kolabo ama wewe tu uko chini ya maji huko?
Wasanii wapo ambao walisha request mapema kwamba bana tunahitaji kufanya kazi na mwana, na zikishakuwa tayari mtaziona, kwa sababu si hatufanyi, mimi siwezi nikafanya mziki nikakaa nao ndani tu.
Mhm.
Mimi nafanya mziki kwa ajili ya mashabiki zangu, kwa ajili ya vyombo kama hivi mnavyokutana navyo, ili kama hivyo mnavyoniuliza maswali, mimi na enjoy kwa kweli.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Najua kazi zangu zimeenda sehemu tofauti tofauti wanazisikia.
Naam.
Yeah.
Right now wanakulinganisha sana na baadhi ya wasanii ambao pia umeingia nao game
So labda
Yeah.
muda mmoja, na unasema kwamba wanakulinganisha sana. Wewe una feel vipi wakati mtu anasema Ibraah na sijui Zuchu na nani, inakuwaje?
Yeah.
Nani mkali? Hapo unaweza ukaizungumziaje?
Kwa mimi mi sijisikii vibaya, labda wanayenilinganisha naye anajisikia vipi, kwa sababu mimi bro, siku zote naamini kwamba kama nilivyosema mwanzo, Mwenyezi Mungu alivyomuumba Ibraah amempa kitu cha upekee yake kwamba wewe ni Ibraah na mtu mwingine kamuumba wewe ni mtu mwingine.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo mimi najivunia alichonipa Mwenyezi Mungu.
Naam. Mhm.
So mtu akinifananisha na mtu, ni yeye kwa upeo wake ndo alivyoona, kwa yeye inambidi kunifananisha kwa sababu ndo upeo wake ulipoishia.
Mhm. Naam. Naam, la mwisho kabisa, Yule Harmonize kando na mziki tu, ni kitu kipi ambacho unatoa kutoka kwake?
Harmonize ni zaidi ya msanii, Harmonize ni zaidi ya kaka, Harmonize ni zaidi ya unavyomjua kuwa karibu na mimi.
Naam. Mhm.
Harmonize ni mtu ambaye ananitreat vitu vingi sana.
Nice.
So asante jamani.
Nice, nice. Asante sana Ibraah.
Asante sana.
Sawa.